AU, it is 50-50 for us. Ile decision ambayo SADC wamefanya, it has thrown the field open for everyone. And AU is not a matter of life and death for Raila Amolo Odinga. Hata alisema pale Bomas, tunaweza anguka ama tushinde. There is no time Raila has prepared his supporters of the outcome of an election like he has done right now. It is a matter of life and death for William Samoei Ruto, not Raila. Raila is not under pressure to win AUC. Raila is not under pressure. So it is upon William Samoei Ruto to make sure Raila gets AUC seat. Afanye lolote atafanya, hata kama ni kukata Kenya nusu, auzie Museveni nusu, I make sure kwamba Raila becomes AUC chair. Na akikosa kufanya hivyo Ruto, akikosa kufanya hivyo na Raila arudi hapa, na Raila arudi hapa, Ruto aanze kufunga vitu zake mapema mapema, asubuhi aanze kufunga vitu zake. This
Ndio nimesema yana
my younger brothers said very nice things about this government, and he has really tried, by the way. He has really tried. He has struggled, but he has tried. Ameshinda wengine wale wanasemanga tu hapa 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break. Kuwauliza kwa nini 10 bila break, hawana sababu. So at least we must clap for him, he has tried. Ama namna gani? Ameuza nguruwe kwa msikiti na amefaulu. Ama namna gani? Na karibu aconvince watu waanze kula nguruwe. So what I want to say is this.
Muislamu amekuja.
Pole pole kwa ndugu zangu Waislamu, ni siasa tu.
Nasema sasa Muislamu amekuja kuambia hiyo ni nguruwe. Sawa, Muislamu tuambie.
So what I'm saying is this. Kwanza mambo ya ku upgrade our airport into international standard, modern, ikuwe modern airport, there was no public participation. It was done secretly. That is why Kenyans said no. That is why Kenyans said no. Na pia wakileta pia tena mara ingine wakileta wafanye secretly, hata wao wameleta nani, hata wao wameleta Yesu atengeneze, we shall say no.
Hata hii hatukuambiwa ikijengwa.
Lazima tufanye public participation. Lazima tufanye public participation because hiyo ni mali ya umma. It is not a private thing. Ukienda ile ya Rwanda, they build a very new airport. Hawakuinterfere na ile ambayo iko. Walijenga ingine mpya. Mbona huyu Adani hatungempatia kiwanja mahali tumwambie unataka kutujengea airport, tujengee kiwanja hapo? Mbona hii PPP yenye tunaambiwa hata hii expressway ilijengwa na PPP. Hii expressway haikuinterfere na kitu. Mtu alikuja akatuambia anataka PPP niwajengee expressway, barabara yenye iko kwa hewa. Tukamwambia yenye iko kwa hewa, unaona hii hewa hapa juu, kuna miti ilikata? Hakuna. He did not interfere with anything. So mbona huyu Adani hatungempatia kiwanja tumwambie haya tujengee hapa? Kuna kiwanja kubwa kula Athi River, kuna viwanja kubwa. And why was it done secretly? Mpaka ikabidi a whistleblower anaitwa Nelson Amenya, a young boy, a whistleblower akalipua, ndio Wakenya tukajua. Why? Wabunge wamekutana, wamesema wabunge wote kwa kauli moja kwamba SHA iko na challenges. I know some people are benefiting, but should it benefit all subscribers or a few people? SHA is a betting firm right now.
It's like Aviator, mnaita Aviator. Aviator inakubali pesa ya kila lakini wale watashinda ni wachache. Siasa hizi iko hivyo. Lazima tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli. Kuna watu wanaamukia, kuna watu wanasema nimejaribu kutumia SHA nimeshindwa. Right now as we speak, I'm in a WhatsApp group trying to raise for somebody ambaye SHA imekataa kumsaidia na yeye ako hospitalini. Tunajaribu kufuata hiyo SHA as we raise. Na wabunge wamekutana wakakubaliana kwa kauli moja, ni ukweli SHA iko na challenges. Kuna watu wanafaidika wachache. It is very true. Kama huyu ndugu yangu mwenye ametuonyesha na mwingine hapo. But inafaa ifaidi kila mtu, everybody who is a subscriber inafaa afaidike. Alafu jambo langu lingine mimi nataka kusema ni kwamba President William Samoei Ruto mwenyewe alitamka na kinywa chake akasema, nitatoa hii nchi kwa madeni. Nadanganya? Si alitamka akasema hivyo? Hebu enda uangalie kwa miaka 2 ya Uhuru ya kwanza alichukua deni kiasi gani? Miaka yake 2 ya kwanza. Uangalie Kibaki miaka yake 2 ya kwanza alichukua deni kiasi gani? Alafu ukuje uangalie Ruto kwa miaka yake 2 ya kwanza amechukua deni kiasi gani? If you compare those three, you will find that Ruto is the president who has borrowed the highest than any other president in 2 years. Na unatuambia alitutoa katika debt distress. Yaani nimekopa pesa kwa Isa, alafu Isa anataka kuja kwangu kubeba TV, alafu nakopa kwa huyu jamaa nalipa Isa. So nimemaliza deni. If you dig a hole to fill another hole, have you filled a hole? Yeye alipromise kututoa kwa madeni, inafaa tutoe kwa madeni. He promised. Alafu kitu ingine tunaambiwa mambo ya affordable housing, kwamba inafaa watu watoke kwa slums. Slums zimekuwa kubwa Kenya, inafaa watu watoke kwa slums. Alafu tumepewa mfano mzuri sana, tumeambiwa Uhuru alianzisha kitu inaitwa nini? Affordable housing. Ni ukweli? Ni nani Uhuru aliongeza nini ushuru kwa payslip yake ndio aanzisha affordable housing? Si hapo Kibera mahali mimi natoka kuna Soweto, Uhuru ndiye alianzisha. Alikuwa ameongeza nini tax kwa payslip ya nani? Aliongeza tax kwa payslip ya nani? Uhuru alitoka akijenga affordable housing. And another question is, it is affordable to who? Don't just say affordable. Affordable to who? Hizo nyumba ziko affordable kwa watu wanakaa Karen, kwa watu wanakaa Muthaiga. What is affordable to a person living in Karen is not affordable to a person living in Kibera. Ukienda hapa Ngong Road hapa, usiende mbali, utapata nyumba kama hizo ambazo unaingia unalipa polepole with the same rate na ni private. So what is the difference? Yaani huyo mtu wa Kibera hakuwa anaona hii iko Ngong Road na ni same same rate, hakuwa anaiona. So mimi nataka niseme saa hizi there are a lot of patients, wagonjwa wengi wako detained hospitalini kwa sababu SHA haifanyi na hawana cash ya kulipa. Many patients are detained in hospitals. Many patients. Saa hizi school capitation ilikuwa inafaa itoke, school capitation ya this term ilikuwa inafaa itoke 48 billion ili kila shule ipate 11 million. Ile ilitoka ni 13 billion, shule inapata 2 million. How will a school operate? Saa hizi ile pesa tunaitanga ile ya transfer ya elders, sijui inaitwanga jina gani hapa.
Cash transfer. Wanaitanga Inua Jamii or something of that kind. That money is not going, is not, hiyo pesa haikui disbursed sahi as we speak. Haikui disbursed. Kama Ruto ameomba 1.4 trillion, 1.4 trillion in 2 years, the highest than any other president has borrowed in 2 years. What has he done? What has he done? We are not criticizing Ruto because he's a Kalenjin, because of his tribe. We are criticizing him. Hata wakati nini? Hata wakati watu walifanya handshake na Uhuru, wakatengeneza serikali ya handshake, me I continue to criticize here Uhuru for 10 years. Niliendelea kumcriticize for 10 years. Na saa hizi mimi na criticize Ruto because of his skewed, lopsided policies. Policies ambazo hazisaidii Wakenya. Some overambitious policies that do not help Kenyans. So ile kitu mimi nasema, kitu inaitwa HELB. HELB ilikuwa inasaidia watu wengi. HELB, Higher Education Loans Board. Wakati Ruto amechukua, ameleta kitu inaitwa aje? New University Funding Model, ambayo watu, katiba yetu inasema, katiba inasema all Kenyans shall be treated equally. But Ruto ameenda kinyume ya katiba yetu, treating Kenyans equally, na ameweka Kenyans kwa classes: nyinyi ni maskini, nyinyi ni tajiri, nyinyi ni akina nani? Alafu watoto wa Kibera wanapatikana kwa bandi ya matajiri, kwa bandi ya matajiri, watoto wa Kibera. Na HELB ilikuwa tofauti. HELB ilikuwa kwamba haijalishi your class in society, whether you are poor or rich, chukua loan. That was what HELB was. Whether you are poor or rich, chukua loan, alafu ukimaliza ulipe. So what I'm saying, Ruto hata umpatie miaka ngapi, my brother, he will deliver nothing in this country.
Question. Question.
A question?
Yes. Okay, Mr. Kiberenge, you have told us that the government has stopped releasing the Inua Jamii cash transfer. In the Gazette on the 14th January, Kenya Gazette, yes, the state disbursed 3.5 billion for Inua Jamii payment. Sasa ukituambia ya kwamba hailipwi, are you misleading the member or just
I am not misleading. I know that Gazette notice, I have seen it. But up to date, the money has not reached the ground. That's what I'm saying. Up to now.
We need to be frank. Someone who is registered and who is the beneficiary should come out clearly here and tell us, me, I'm receiving, but the last month I've not received.
Okay. I will put my, nitatumia my grandfather fare akuje. Then if you don't have anybody here.
Si Nganga yuko, tuulize Nganga kama hajapata.
Nganga.
Na tunaona amevaa suti kama mimi
So,
Ilianza kuingia jana.
Ilianza kuingia jana.
ilianza kuingia jana. Okay, now I'm informed.
Eh?
But ilikuwa up to now, hiyo gazette notice niliona.
You are informed.
Mimi am a very informed person and I do research. Nikitaka kuongea hapo mambo ya cash transfers, nitaenda kwa, niko na laptop kwa nyumba, nitafanya research nijue what is the status. What
Now can you give the credit to the government?
On what?
Because there's a member here saying watu washaanza kupata pesa.
I have to go and do my research. I cannot rely on his information. Yes. I will go, nitaenda nifanye research and I call my grandfather. Nimuulize umepata? Alafu nirudi hapa kesho nikuambie bado. My grandfather ataniambia wache nikimbie niangalie account. Sawa? Alafu atanipa report.
So what I'm saying, yes.
Umesema Ruto has borrowed 1.4 trillion, correct?
Yes.
In those 2 years, how much of the previous debts has he paid? Remember, according to the Treasury, the government collected 2.8 trillion in the last financial year, out of which 1.8 trillion went to pay debt, debt that was taken over a 10-year period between 2013 and 2022. So in those 2 years, I'm asking, how much of that debt did he pay before he borrows this 1.4 trillion?
He paid 2.5. It was 2.5 what? 2.5 billion.
I want to correct you also that the amount of debt that has been repaid between 2022 October and 2025 February is more than three, it is about 2.6 trillion. So 2.6 trillion repaid.
I meant 2.5 billion. The first one he paid. It was 2.5 trillion.
Okay.
Trillion, yes. The first one he paid. That's what I meant.
So he's making some progress.
So, not making progress.
Making some progress.
I am saying this, and I want to repeat. And I want to go on record. I want to go on record that deni yenye analipa interest yake ilikuwa 6%. Deni yenye amekopa kulipa hii interest yake ni 10%. So kama unakopa hii deni kulipa hii, so are we getting out of debt? Is that getting out of debt? I would like to be told how is that getting out of debt?
We are going to do some research on that before we come and conclude.
Yes, go and do your research. Thank you, thank you.
Yes.
So let me finish so that another person can contribute. I want to say that Dr. William Samoei Ruto has failed this country. I can't refer to his PhD because I don't trust his PhD, so I can't refer to it because he did the easiest course one can do in the University of Nairobi called botany. And I did finance. Botany ya hii matawi tu, kuita hii matawi italic names, giving italic names to these leaves. And na alifanyia research yake River Sosian na akaandika thesis inaitwa The Effect of Anthropology on the Ecosystem. And that thesis has never reached the shelf of any library or it has never reached any digital site up to now. Ukigoogle thesis ya Professor Anyang' Nyong'o utaipata. Ukigoogle thesis ya Professor Ouma Muga utaipata. Lakini ukigoogle thesis ya Dr. William Samoei Ruto huwezi kuipata. So I don't want to refer to his PhD. But what I want to say is this, that Dr. William Samoei Ruto has nothing to offer Kenyans.
PhD.
Has nothing to offer Kenyans. And even if you give him, there is a time Raila said, hata upatie Ruto miaka 100, hakuna kitu atafanya. Zile vitu atafanya tu ni zile zile anafanya. Same script, different target. Same script, different target. Hii barabara itatoka hapa Mogadashe iende Tarbo, itoke Tarbo iende Kotulo, itoke Kotulo iende Gare, itoke Gare iende Barma, itoke Barma. Same script, different target. Same script, different target. Akienda kule kwetu, si amenaji mabarabara kule kwetu Western. How many of them have started? Hii barabara itatoka Musikoma iende Kumsalaba iende, my friend, na anaenda kama anakaa na mtu anampa majina za hiyo laini yote, ana cram, anarudia rudia akisoma Musikoma, Musikoma.
Anaenda kama amekramu, alafu anapanda juu ya gari, my friend. Eh? Hii barabara itatoka Shamakhokho, ikitoka Shamakhokho iende pale Chavakali, ikitoka Chavakali iende pale Khayega, ikitoka Khayega iteremka Kakamega, ikitoka Kakamega ichukue hii barabara ya kurudi Shinyalu, ikitoka Shinyalu irudi pale Navakholo. Eh? Alafu mirembe mwosi, mirembe khandi, musangalire, musangalire khandi, mwami itsominywe, mwami itsominywe khandi. Hebu nionyesheni kwa mikono, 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 mikono. Salale. Nyinyi Waluhya ni wangwana sana. Nyinyi Waluhya ni wangwana. Same script, different target. Sasa hizi target ni watu wa Northeastern na Western. Watu wa mlima alishamalizana nao. Alidili na watu wa mlima akamalizana nao. Na anajua watu wa mlima wameshamtambua, wameujua. Akasoma, akaangalia wale watu hawajanijua vizuri sana ni akina nani? Waluhya. Hawajanijua vizuri, wacha niende. My friend, same script, different target. Nothing new. Nothing new.
Mr. Speaker, one question before he concludes. Let me ask you, Mr. Kabirange. Unajua, you have said so much about the blunders of this government. But do you have a solution? Do you have somebody who can give us a solution?
My solution is this. I have a solution.
Because you cannot just 1 minute.
Yes.
You cannot just tell us about the problems of the government and you don't tell us the solution that you have.
Yes. Yes, yes.
And even if you have somebody that is going to offer the solution, it must be somebody that matches Ruto.
Yes.
Because Ruto is just above these guys.
Sir, thank you. Thank you. Now that one of the government members has agreed that the government has failed, nilikuwa nangoja mtu agree kwanza kwamba we have failed. And unajua kabla mtu haja agree kwamba nimefail nisaidie, wewe utamsaidia. Now that one of the government members has said we have failed, can you give us a solution? I want to give Ruto a solution. In the current economy we are right now, and in this financial year ambayo inatengenezwa, financial bill, Ruto afanye hivi kitu moja, a freeze, asimamishe all mega development projects, asimamishe all mega development projects. Ile pesa ameweka kwa development projects, nimeangalia finance bill tayari ameweka kwa development 800 billion, na hiyo 800 billion itaishia kwa mifuko ya watu. So my solution is this: Ruto asimamishe all mega development projects, mega, na achukue hiyo pesa yote aweke kwa manufacturing, achukue hiyo pesa yote aingize kwa health na kwa education. Hizo vitu tatu kwanza for this financial year. Hii financial year asimamishe vitu zingine zote, atarget kwa area tatu: health, education na manufacturing. Akiweka pesa kwa manufacturing, hawa vijana watapata kazi. Apanue manufacturing. Ebu wewe angalia kwa hii nini, kwa hii finance bill ambayo inakuja, security tunaipatia 327 billion. Security, agriculture 46 billion. What kind of country is that? Sisi tunakula security. How do you put security 327 billion and agriculture ambayo inafaa idevelop nchi, agriculture ambayo inafaa ifanye country kuwe food secure, unaipatia 46 billion? So my solution, brother, Ruto asimamishe vitu zingine zote kwanza. Ili kufufua hii uchumi ni lazima usimamishe vitu zingine. Aweke pesa yote kwa manufacturing, na aweke pesa yote kwa education, na aweke pesa yote kwa nini, kwa health. Kwa manufacturing, value addition, kufanya kitu inaitwa value addition. Manufacturing ikipanuka, watu watapata kazi. Wale wakulima ambao watasupply nini, wale wakulima, I'm just finishing. Wale wakulima watasupply kwa manufacturers products. So mkulima atafaidika, ataemploy watu, manufacturers wataemploy watu, companies zitapanuka, alafu Kutakuwa na exports because Kenya, as we stand right now, Kenya is a net importer of everything. Tuna import mpaka toothpick. Eh? Mpaka toothpick we import from China toothpicks. We are importing toothpicks. Na tuko na miti hizi. Na Ruto anaenda kusimama anaambia watu kabisa kwa conference, we have planted 700 million trees for the last 12 months. Na Kenya ina import toothpick kutoka China. So my brother, that is one of the solutions. I have several solutions that I can give Dr. William Samoei Ruto. Akikubali vile ndugu yangu hapa amekubali tumefail. We can give him solutions and ideas so that he can run this country. Lakini the problem is that Dr. William Samoei Ruto cannot be advised. And even in fact yeye mwenyewe ana advise advisors wake. Dr. William Samoei Ruto yeye ni CS22. Amechagua watu wanaitwa CS, amewapatia titles, but yeye ndio CS. Unasikia? Amepatia watu titles but yeye ni CS. Dr. William Samoei Ruto does basically everything by himself. You cannot run a country like that. Na mimi naambia watu, nikimalizia naambia watu Dr. William.